Nasikia ka complain ya Kayole South. Ati unapeleka cheki ya 5,000 unaandikiwa receipt ya 4,000 sijui na 500. Sijui na 4,000 na mia sijui ngapi. Ukipewa check ya 5,000 uandikiwe receipt ya 5,000. Na watoe kwa balance yako 5,000. Wakikosa usikubali kuwapatia, niletee nitapeleka. Wakikosa niletee, hata shule yeyote. Shule yeyote utapeleka hiyo check, unafaa kutolewa elfu ngapi? 5 yenye umepeleka. Hiyo maneno ya kuambia sijui kuna pesa inachajiwa na bank, hiyo ni uongo na ni ukora na tuwezi kubali. Kwa hivyo kama itakuwa na shida kama hiyo, mkuje. Parking chief. Ha? Chief, kuna parking. Na parking ni mingi sana hapa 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 hii area. Hii yenye umesikia aspirant mwingine ameongea hapa. Na huyu kijana anajiita Hosea, sijui anajiita nani. Sijui chairman ya soko ya kona. Mwizi wa parking. Mwizi wa parking. Sasa badala ya chief ionekane wewe haufanyi kazi yako, wewe fanya kazi yako, wacha parking iba. Parking ikae ikiwa parking. Ni ya watoto wetu kuchezea. Ni ya hawa wenye mwenye ako na gari kupaka hapo usiku, mchana anatuashia watoto wanapata mahali ya kufanya nini? Na pia watu wa area wanapata mahali ya kufanyia mikutano yao kwa hiyo parking. Kwa hivyo hiyo parking tafadhali. Na nimeambiwa kwanza amegrab sijui hiyo kona sijui na hiyo Crisco. Na najua kuna ingine ameweka nyumba za mabati. Wakati sababu kuna barabara nakuja hapa kona. Hivi kabla mwezi mmoja kuna barabara nakuja kutengeneza hapo. Nakuja nikingoa hizo vitu zote ameweka hapo kwa barabara. Kwa parking. Haitawezekana. Tafadhali chief. Hii this is not about Mejja. Hii si ya Mejja. Because Mejja siku moja atakuwa yeye sio mbunge hapa. Lakini watoto hawa lazima wataishi. Na kama wataishi, wataishi wapi chief? Tafadhali, tafadhali nakuomba. Hakikisha au watu wenye wanafanya nini? Mama kama huyu hapo, si unaona ako na doo hiyo ya kuuza maembe. Si aende na doo yake hapo kwa parking, akae chini, auze, jioni abebe doo yake aende nyumbani. Yeah? Huyu mwingine anakuja kujenga ati sijui inakuwa yake, hiyo ni kazi gani? Hapana, sasa asante chief, lakini hiyo sasa tafadhali nakuomba hiyo unisaidie. Mtu kusema ana support serikali ama support serikali, parking si ya Mejja. Sio Mejja atakuwa anakaa hapo. Si ni watoto wenu? Sio kusema ati mtu akuje grab hiyo chief, sasa tafadhali utuangalilie. Na tutaibomoa, na nimekuhakikishia tutakuja kubomoa kabla hii next month ishe, tutakuwa tumezibomoa hizo parking. Lazima parking irudi kwa wananchi, na nilikuwa nimesema hizo parking watu wa nyumba kumi na chief wasaidie. Wakati tunakuja kutengeneza hiyo parking, tunataka wale watu wanapark gari na huku juu wakuwe wanapark hapo ndani. Wakipaka hapo ndani, watu wa nyumba kumi washikane na wale vijana wa hiyo area. Au vijana wa hiyo area wapate kazi yao ya kuosha hizo gari, wapate kazi yao ya kulinda hizo gari usiku. Hiyo pia wanakuwa kazi, tuache kutumalize hii wizi kwa sababu kazi hakuna. Kwa hivyo tafadhali chief unisaidie. Wewe mwenye ulileta fake birth certificate, mimi nakupatia another chance. Mimi nakupatia another chance. Check sijaandika na kwa sababu ni fake. Enda uchukue birth certificate yako original, kuja nayo kwa ofisi, cheki yako utaandikiwa. Nimesema chukua birth certificate yako original, ile ni ya ukweli. Hawa watoto ni wengi, watoto 400 na hawaendi shule. Yeah? Wewe chukua hiyo original, kuja nayo kwa ofisi, wataangalia cheki yako utaandikiwa. Usipokuja ni sawa. Hii desk iko hapa, hii. Wale wako na grade 9 wenye hawajaenda grade 10, mkuje mjiandikishe wapi? Hii desk hapa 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 hapa. Wale wa grade 9 na hawajaenda grade 10, mkuje mjiandikishe hapa. Ndio kutoka Tuesday mimi na chief tukuje tukae chini tujue hao watoto wanaenda shule namna gani. President alisema waende bila uniform. Mimi tuone kama mimi nitanunua uniform, naye chief aende akalipe school fees. Ama si hapo chief nimekusaidia? No, si president amesema mimi ninunulie mtoto uniform, naye chief aende afanye nini?
Alipe school fees. Kwa hivyo sasa mlete hao watoto. Tunataka hao watoto mkikubali wakae huko wataharibika. Na tafadhali sitaki mtoto hata mmoja aharibike. Kwa hivyo wale wako na grade 10 wakuje wajiandikishe wapi? Hapa. Najua mliambiwa vile mmekaa. Hapa nataka wana watu kianza kupeana. Wana watu kianza kupeana. Itakuwa imeisha. Ile ID uko nayo ni ile ID ilishukua form. Ile ID uko nayo sio ID yako, ni ya mwenye alichukua form. Kama ni wewe ulichukua form, uko na ID yako. Kama ni bwana yako, uko na ID yake. Kama ni mama yako, uko na ID yake. Kama ni baba yako, uko na ID ya baba yako. Sawa? Na sio photocopy.
Unaona ikiwa moto inajizima na kuonyesha itulie.
Sio original. Na sababu nasikia wengine wanauliza kama uko na photocopy, wewe wachana nayo. Hiyo ukuje Tuesday tutakupatia.
Kama hiyo.
Kwa leo hatutakupatia. Kama amesafiri ni sawa, kuja na hiyo photocopy Tuesday, Wednesday, Thursday next week tutakupatia. Lakini leo tutapatia mwenye ako na original. Na hiyo majina nimesoma tatu. Najua basari yenu iko hapa. Na unajua hiyo ID sasa mtu anaweza kuja kuchukua ID achukue basari yako. Na mimi nawasoma mnakataa kusema. Wewe ukipata basari yako imechukuliwa na ni wewe umeangusha ID, umekataa kuangalia, usinilaumu. Ama namna gani? Yeyote aliapply basari kama ilipita kama ilianguka na hautaipata leo, Tuesday, Wednesday, karibu kwa ofisi. Nitakupatia wiki ngapi? Wiki mbili. Karibu kwa ofisi. Karibu kwa ofisi. Nikisema karibu kwa ofisi, ngoja kidogo. Nikisema karibu kwa ofisi, nimesema karibu kwa ofisi, ukuje uambiwe kwa nini hujapewa basari. Tunaelewana ama wewe vijana, kama hamjakujia basari nyinyi kidogo, mimi nasema mzazi yeyote amekujia basari na yako unaambiwa haiko. Tuesday, Wednesday, Thursday, wiki ngapi? Mbili. Kuja kwa ofisi utoke kama umeridhika ni kwa nini hujapewa. Kwa sababu pia mimi ni binadamu. Na pia hawa watu wangu wanafanya kazi kwa ofisi ni binadamu na wanafanyanga makosa. Tunaweza enda kuangalia hiyo ID yako tukosee na namba moja na itasema wewe si voter, si ndio? Na wewe ni voter. Kwa hivyo wewe kuja tuhakikishe tumeangalia, tumeona wewe ni voter. Ukuje uonyeshwe kila kitu, ukiridhika uende nyumbani. Usiporidhika, ukiingia kwa ofisi yangu, hawa watu si mimi nimewaandika, ni nyinyi. Na nilisema wakifanya kazi ni kazi yenu wanafanya. Wakikosa kukuhudumia vile unafaa, tafuta namba yangu hapo niandikie message, acha kunipigia. Saa hii kama unapiga nani atashika? Si na saa hii naongea na nyinyi. Ukipiga nani atashika? Basi, lakini ukiandika message nitaipata hapo. Na nikipata ati umeenda umetafuta, umeenda umepata huyu anaitwa nani? Huyu wa jiko. Na amekufanyia vile haifai ama hajakuangalia hiyo basari yake, yeye ndiye ataenda nyumbani. Kwa sababu hatuko hapa tuwafanyie madharau. Tuko hapa tuwafanyie kazi. So ukienda ukose kupewa sababu kwa nini hujapewa basari, niandikie message. Form zenu zote tuko nazo isipokuwa hizo 10 na ngapi? Sijui ni 10 na 21. Isipokuwa 21 wenye zenye wako kurudishwa, hizo zingine ziko. Na tunakuanga na mpango aje? Ukikuja kwa ofisi, kitu ya kwanza ni kuangalia kama ulichukua kwa ground. Hiyo kitabu tuko nayo hapa. Ya pili ni kama ulirudisha kwa ofisi. Hiyo kitabu tuko nayo hapa. Ya tatu ni kwa nini basari yako ilianguka ama ilipita. Unaelewana? Na hiyo maneno imeisha. Kwa hivyo mimi nafurahi sana, lakini sasa nitaita, tulisema lazima tunapiga picha. Si mlisema basari lazima tupige picha? Lazima tupige picha. Watu watajuaje nilikuwa Kayole? Wewe si ulete hizo checks. Na wewe kama hutaki kupigwa picha usikuje. Nikikuita usikuje. Sasa sinafaa kuna watu wengine wawili hapa ama nisije hapa nikuita. Mishi Kevin Musau.
Ama acha.
Ukuje na ID yako original. Wewe huko. Huko ama huko hayuko? Kama hapo anafanya nini kama amekaa? Alex, na ukuje na ID yako original, si ndio huyo? Alex Gaku Doria. Alex Gaku Doria ako shika. Huyo mwingine? Sylvia Mother Wambui. Sylvia Mother Wambui ako.
Lete nyingine haraka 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 haraka. Toa. Beatrice Achieng. Beatrice Achieng yuko, shika. Huyo mwingine ni Janet Waboi Kimemia. Janet Waboi Kimemia yuko? Ako, namuona. Rumon Alpha Musau. Rumon Alpha Musau ako. Sawa, hiyo nyingine. Faster.
Ilianza hizi.
Na upage hawa watu kulingana na urefu yao. Kubwa. Ikuwe picha dogo.
Hapo ndo mwisho.
Michelle Joki Goge. Haya, namuona. Victor Kimari Karingo. Karingo.
Tuchukue ya mwisho mwisho.
Ruth Sabina Araka. Ruth Sabina Araka. Sharin Wanjiku Joki. Eric Kimani. Eric Kimani. Mark Gathombe. Mark Gathombe nimemwona. Leta
Tafadhali. Haya, wengine tunaweza tulia kabisa. Haya, toka smile kidogo. Haya, hivyo hivyo. Sasa kila mtu afanye hivi, kila mtu asalimiane kwa tatu. 3 3, unafanya 3 time. Sema ni aje? Shasha. Sema abuju buju. Hapo hapo kila mtu acheke hivyo. Asante sana. Mheshimiwa amepata msanii aliyeunda basi ndogo. Kauli mbiu Mheshimiwa Mejja Donk. Hongereni sana.
Mutuko. Kezia Bide Mutuko. Abigail Wanjiru Mwende. Abigail Wanjiru Mwende. Leta nyingine. Haisam Mohamed Mutulia. Alpha Mongai Maina. Isaac Otiso. Isaac Otiso. Next. Lydia Atieno. Lydia Atieno. Sijakuona ukiamka. Lydia Atieno wapi? Wewe. Margaret Duta. Margaret Duta. Oh, ako. Gracious Kanene Guru. Ako, nimemwona. Next. Ian Mokoya Kimunta. Monica Mlewa. Joan Nyambura. Joan Nyambura. Next. Rita Mwendi. Rita Mwendi. Ako. Wanjiru Brian Ng'ang'a. Wanjiru Brian Ng'ang'a. Catherine Duko. Catherine Duko. Wengine nawaambia hii bursary kutoka hii dakika within the next 30 minutes. Within the next 30 minutes tutakuwa tumemaliza kuwapatia. Na nimesema namna hii, in case haiko, tafadhali karibu kwa ofisi Tuesday kutoka.
God is good. See, God is good. God is good. Nani amebaki wa mwisho? Nani amebaki wa mwisho? Basi tumemaliza hiyo maneno. Watu wa media wapige picha, Mheshimiwa Mejja Donk na MCA wa Kayole North Karanja wa Gaza, ama si hivyo? Kuna mambo ingine. Nataka kuambia kitu moja, naomba kura zenu wana Kayole North, wenye wananijua tumekuwa na nyinyi. Mambo ya story imeisha, tumesikia story, tumefika mwisho. Mwingine hapa hata ameconfuse yeye ni wa UDA. Sasa si mimi ndo nimebaki DCP. Tumemaliza hiyo maneno. Haya, Mheshimiwa Mejja Donk, tuling'ang'ana na wewe UDA, ukaniacha ground nikisikiza. Na kusema ukweli, nimesikia ground kukuliko. Niseme ukweli nisiseme? Niseme ukweli nisiseme? Ground inasema mambo tatu. Ya kwanza, hapa chini ni Karanja wa Ni Karanja wa hapo juu ground. Mheshimiwa wameniambia ni tatu bora. Watu wanasema ni ngapi? Ni ngapi? Sasa nyinyi mkisema hivyo, mimi ni nani nibishane na nyinyi? Naweza bishana? Sasa naambia wamama wetu leo, mkitaka hii mambo ya siku ya maji ishe, si huku Embakasi Central tuko na siku ya maji. Tunaambia Thursday ni siku ya maji. Hamwezi enda biashara, huwezi fanya kazi juu ni siku ya chagua Karanja umalize mambo ya siku ya maji. Ndio. Na kwa hayo mengi, naomba mkienda home, jirani yako, rafiki yako, waambie taki story. Kiongozi mwenye matendo ni Karanja wa Gas. Na wenye wananijua wanajua tumekuwa ground na tunafanya kazi, si mambo ya story. Hawa watu bana wanatafuta pesa ya retire, si ndio? Hakuna haja tuwapee pesa ya retire waende. Tukiwapatia hapa hatutaipata tenda ati tunapewa basari, sio ni story. Wengine ofisi walifunga wakaenda, si ndio? Hakuna haja tupe watu pesa waende retire, simpe kijana wenyu wafanyie kazi. Ni ukweli. Na nataka mheshimiwa, juu tunaona uko na vision, usikae sana pia. Juu nataka hiyo kiti, si ndio? Hapa kwa tatu bora niko nyuma yake, lakini hapo kwa nne aniruhusu tu pia mimi niwaongoze, si ndio? Mheshimiwa pia akuwe governor, si ndio? Watu wa Nairobi watajua uzuri yake aje akikaa hapa sana, si ndio? Na Mungu awabariki na tuko pamoja. Na ukienda nyumbani ambia jirani ni Karanja wa Gas. Hii ingine yote ni pang'ang'a, ni story, si ndio? Na for the first time nataka kuambia chama yenye nasimama nayo, nimesikiza ground vizuri kona zote, wakaniambia ukitaka kwenda vizuri tunakutamani, tunakuheshimu na tunajua ni wewe utatuongoza. Fuata Mheshimiwa Mejja Donk na chama ni DCP. Sasa hii maswali ya tuko chama gani si nimemaliza? Lakini sitaingia DCP hivyo hivyo, lazima nitafute kofia niletee Mheshimiwa Mejja Donk anivalishe mbele ye. Hiyo itakuwa assurance, hakuna kuche. Na wenye wanatuuzia uoga ati walinunua tiketi za DCP, hiyo ni porojo, hiyo ni uongo. Mimi nikiingia hapo ni kupita na Mungu awabariki.
Unachukua ingine. So komiti yako inafanya kazi mzuri. Ile ingine ya kusema ni kwamba tuendelee kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Nasikia documents zingine zilikuwa gush fake, kumaanisha pia uniletee chief vitu fake akasaini. Kwa leo nitawasamea, lakini next time tafadhali nikiwachunga pia mchunge kazi yako, si ndio? Kwa haya machache ninawapenda, Mungu awabariki sana. Thank you much.
Asante, asante Chief na Assistant Chief. Hao ni timu yangu. Tumekuwa tukitembea kwa ward na nilianza kusema kwa wale tulikuwa juzi Kayole Matupini ya kwamba tunashukuru committee chairman ya kwamba mliona mketi mpange mpangilio issuance ya bursary kila ward, kwa sababu before ilikuwa ward zote tano pamoja, lakini sasa kila ward inajumuishwa pamoja na wanaweza kufanya nini? Kujisimamia wenyewe. Kwa hivyo hiyo ni jambo jema. Nilianza kwa kusema mimi ni Assistant County Commissioner wa Kayole Division, na Kayole Division iko na ward tano ambayo ni hapa tuko Kayole North, tuko na juzi tulikuwa Matopeni Spring Valley, tuko na Kayole Central, Kayole South na tuko na Komarock Ward. Na tukiwa hapa tuko kazi. Tukiwa hapa tuko nini? Kazi. Kwa sababu NGCDF ni fund ya serikali, na jambo la muhimu, jambo kubwa ambayo fund imeletwa kwenyu kwa grassroots sana sana ni kusaidia mambo ya elimu na mambo gani ingine na security. Na nafikiri kama hiyo fund ingepeanwa pesa, serikali inapeana pesa mingi sana, mamilioni ya pesa, na mbunge aamue kupeana nusu ama kutopeana, hazitawafikia, si ndio? Lakini kwa sababu ya ile kazi amepewa kama mbunge, ameweza kuwaletea, na ndio sababu kila mwaka mnajumuika, kwa sababu mmepewa bursary forms, mmejaza na mmepewa checks, na hiyo pesa inatumika vile inafaa. Na tumeona pia Mara mingi kwa shule ambazo ziko hapa kwetu, tuko na public schools ngapi? Primary. Tuko na ngapi? Ni 8 ama ni 9? Mimi najua 9. Si tuseme kwa sababu tunaona ni 8 ama ni 9. Ni gani? Tuko hapa Kayole 1, tuko na Kayole North Primary, tuko na gani nyingine? Mwangaza, Thawabu, Imara, Bondeni, Komarock South, Komarock Primary. Zimefika ngapi? Nimeambiwa sijasema. Aya. Tuta nini na tuko na public secondary schools ngapi? 3. The Komarock na Kayole South na Mwangaza Secondary. Na very soon kuna yenye imeisha kwa ajili ya kazi gani imefanya? NGCDF. Thawabu Secondary School imejengwa na najua iko kwa process ya kuhakikisha imehitimu kila kitu ambayo inahitajika. So hiyo kazi yote ni ya fund ambayo imeletwa na serikali kwa ajili ya kusaidia wananchi kwa grassroots. Na kila shule kwa hizo primary zote tumetaja na secondary. Nafikiri hakuna shule nimeenda nikakosa kuona darasa mingi zimejengwa, 10 classes, floors, first floor, second floor. Kwa sababu nayo huku watoto tumejaza, si ndio? Si Kayole tumejaza watoto. Ama mnakataa? Hii shule mwalimu una range ngapi? 3,000, 4,000. Umefika 4,000. Unaona amefika 4,000, amekaribia Komarock South pia iko ni 4,000. Hao wengine najua ni 3. Hakuna yenye iko chini ya 2,500 watoto out of those 8 or 9 schools. Hakuna. So hawa watoto ni wengi. Imagine kama serikali haingetoa fedha ya kuhakikisha hawa watoto wamejengewa darasa na hawa watoto wamepewa bursaries. Mnaona kama tungekuwa tumefika mahali tuko? Mnaona kama tungeweza? Hatungeweza. Lakini juu ya hiyo tunashukuru kwa sababu tumeweza kupata kidogo tu. Niguze mambo ya security. Sisi tunasimamia security kwa ground na tuko hapa kwa ajili yenu, mimi na timu yangu, na huwa tunasema kama kuna issues tafadhali mtuambie. Si mko na viongozi wenyu? Mmeona chief na assistant chief na mimi hatuwezi tosha. Kwa hivyo tafadhali hao wakiwa kwa ground tusaidiane kazi na wao. In case of any issue report. Usipo report kitu ifanyike, usikuje kulaumu baadaye useme serikali ifanye kazi na umeona macho yetu ni kidogo. Education sitaki kuongea mengi kwa sababu tunajua vile tumekuwa tukihimizwa. Kwa sasa hakuna mtoto wa grade 9 anafaa kuwa nyumbani. Tuko pamoja? Kwa sababu wakati mwaka ilikuwa inaanza tulienda kwa campaign ya 100% transition. Na 100% transition ni kuhakikisha ya kwamba hao watoto wote wenye walimaliza wametransit to senior. Hawa watoto wako na miaka ngapi? Hao ni miaka ngapi? 15 wamefika? Mtoto wa grade 10. Eh? Wakati tunakalisha watoto nyumbani, wanaingiana na wengine na ndio wanaingia kwa drugs. Na the next thing wanaanza kutusumbua na mambo ya mugging. Tunapea officers wetu kazi mingi wakati wanakimbizana na watoto na vijana wadogo juu ya mambo ya drugs. So ningewahimiza tusaidiane, kama tumepewa jukumu na serikali ya NGCDF, tumepewa bursaries, tumepewa hata last year the deputy president alisema aje tupeleke watoto wote shule, mulete kwa chief, wengine hamkuleta. Mimi wale watoto niliambua, nilisema wakuje kwangu na chief pia, wote tulipeleka shule. Tumeleta watoto shule kwa shule zote zenye tuko nazo, tumejaza. Kuna mwalimu mmoja aliniambia, sasa madam, mumetujazia watoto huku lakini saa ingine hawana chakula, lakini tunawaambia serikali inatoanga chakula, watakula hiyo, si ndio? So usikae na mtoto nyumbani. If you have one mwenye hajaenda, endelea kuregister. Hiyo tutahakikisha ya kwamba ile pesa imepeanwa through the NGCDF. Tutaongea na mheshimiwa Atenge kidogo tuone vile.
Na mama yenu ni Josephine Nyambura Chege, 2027 kazi ya MCA. Asanteni, mubarikiwe watu wa Kayole North. God bless Kayole North, God bless Kenya.
Kayole North hoye! Tusalimiane kwa mkono tu hivi kama mnaniona. Kwa majina ni Ephantus Kang'ethe, lakini wengi hapa wananiita Evans wa Stima. Nishukuru kwanza mheshimiwa wetu Mejja Donk.